Lizer, the first time unafanya kazi na Diamond ilikuweje? Ulimuomba, alikuomba, au the journey of you being there? Maana hapa tunaongea mahusiano, maisha na wengine.
Aliniomba.
Okay.
Yeah.
Mlikutana wapi?
Yeah, kwa mara ya kwanza nilikutana naye Burundi. Mimi nilikuwa nafanya kazi Bujumbura, Burundi.
Okay.
Yeah, kwa mara ya kwanza nilikutana naye kule. Mimi nilikuwa nafanya kazi kule. Kwa hiyo kuna
Hapana, sikulazimishwa kuolewa. Mambo tu ya kifamilia.
Mlishindwana.
Ya, tulishindwana.
Alikupa talaka, uliomba?
Niliondoka, talaka ikafuata.
Damn. Alikupiga au ilikuweje?
Hapana.
Yaani ilikuwaje mpaka ukashindwana naye? Yani hicho kipande ndo cha muhimu sana. Kwa sababu kuna watu in Tanzania wanalazimisha kukaa kwenye ndoa even if it's not working. Anaona ngoja tu nikae, si nitafanya, ngoja tu nikae. Lakini uliona no, ina visa vya mama mkwe hivyo.
Kwa hiyo yani dakika ya mwisho ilikuwa tu hivyo, nikachoka.
Alikufanyia nini? Aliongea kitu gani mama mkwe kilichokufanya useme basi nimeshindwa mimi, yani this is over?
So kitu cha kusema aliongea, ila ni vitu vingi.
Alifanya tukio.
Hakunifanyia tukio, ni vitu, yani ni mambo ambayo yalikuwa hayaishi.
Vituko kwa hiyo.
Yani alikuwa hayaishi.
Lakini mwanaume hakuwa na matatizo.
Hapana, hakuwa na matatizo.
Kwa hiyo sacrifice your marriage because of a mother. Kwa anaweza kutoa talaka.
Yani mume wangu, na hapa namuongelea mume wangu.
Ah, ni mume.
Kwa baadaye yeye akawa anamsikiza mama yake.
All right, okay.
Akaambia kama humsikizi mamangu natoa talaka. Nikamwambia okay, toa. Basi akampekea kakaangu talaka. Ndio hivyo ilivyokuwa.
Ukawa huru.
Lovey Dovey.